Ni Top 5 ya Toka Zamani TV. Msimulizi wako ni mimi Shehani Mzaina, na leo nakuletea Top 5 ya viwanja vinavyoongoza kwa uwezo wa kuingiza mashabiki wengi duniani. Namba 5 ni FNB Stadium. Uwanja wa FNB Stadium kirefu chake ni First National Bank Stadium, pia unafahamika kwa jina la Soccer City na The Calabash. Uwanja huu unapatikana Johannesburg nchini Afrika ya Kusini, ukiwa ni uwanja mkubwa zaidi Afrika, huku ukishika nafasi ya 5 kwa ukubwa duniani. Uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki 94,736. Gharama ya ujenzi ya uwanja huu zinakadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 440. Uwanja wa FNB Stadium ulijengwa mwaka 1987 na baadaye kufanyiwa ukarabati na upanuzi mwaka 2009 kabla ya mashindano ya Kombe la Dunia mwaka 2010. Uwanja huu ulitangazwa zaidi katika uzinduzi wa fainali za Kombe la Dunia mwaka 2010. Historia ya uwanja huu inabebwa na tukio kubwa katika historia ya nchi ya Afrika Kusini. Mwaka 1990 uwanja huo ulitumika na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Nelson Mandela kuhutubia wananchi kwa mara ya kwanza mara tu alipotoka jela. Namba 4 ni Camp Nou. Uwanja huu unapatikana Barcelona nchini Spain, ukiwa ni uwanja wa 4 kwa uwezo wa kuingiza mashabiki wengi duniani. Camp Nou ulianza kujengwa Machi 28 mwaka 1954. Mwanzo ulipangwa kuitwa Estadi de FC Barcelona. Uwanja huo ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Barcelona, ukiwa na uwezo wa kubeba watazamaji 99,354. Pia unatumika katika michezo mbalimbali. Uwanja huu ulichukua takribani miaka 3 katika ujenzi wake na ulianza rasmi kutumika Septemba 24 mwaka 1957, huku ikielezwa kuwa umegharimu zaidi ya euro bilioni 1.73. Uwanja wa tatu ni MCG, Melbourne Cricket Ground. Huu ni uwanja wa michezo unaopatikana nchini Australia, uliopewa jina la The Big G, uwanja wa michezo ukifahamika sana kwa mchezo wa cricket. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki 124,000. Rasmi ulizinduliwa mwaka 1853. Mara baada ya kujengwa kwake, uwanja huo umekuwa ukifanyiwa maboresho kadhaa mpaka kufikia uwezo ulionao sasa. Awali ukitumika kwa ajili ya cricket, lakini kuanzia mwaka 1859 umekuwa ukitumika kama uwanja mkuu wa ligi ya Australia, yaani Australian Football League AFL. Gharama za ujenzi wa uwanja huu zikikadiriwa kufikia dola milioni 150 kwa tathmini ya mwaka 1992. Uwanja wa pili ni Michigan Stadium, maarufu kwa jina la The Big House. Ni uwanja wa soka ulio chini ya chuo kikuu cha Michigan nchini Marekani. Ni uwanja wa pili kwa uwezo wa kuingiza mashabiki wengi, lakini ni uwanja wa tatu kwa ukubwa duniani wenye uwezo wa kuingiza mashabiki 107,601. Uwanja huu ulijengwa mwaka 1927 kwa gharama ya dola za Kimarekani 950,000, ukiwa na uwezo wa kuchukua mashabiki 72,000 waliokaa. Novemba 8 mwaka 1975 uwanja huu ukaanza kuingiza watu 100,000, na sasa uwanja huo una uwezo wa kuchukua watazamaji 107,601. Namba 1 ni Rungrado First of May Stadium. Ni uwanja wa michezo mbalimbali unaotumika kwa michezo ya soka, pia mashindano ya riadha, uliopo katika kisiwa cha Rungrado, Pyongyang, Korea Kaskazini. Eneo lililotumika kujenga uwanja huu lina ukubwa wa hekta 20.7. Uwanja huu ulifunguliwa rasmi mwaka 1989 tarehe 1 ya mwezi wa 5. Ni uwanja wa pili kwa ukubwa wa eneo ukiongozwa na uwanja wa Narendra Modi Stadium unaopatikana nchini India, lakini ndio uwanja wa kwanza kwa kuingiza mashabiki wengi wanaokaa. Rungrado May Stadium una uwezo wa kuchukua mashabiki 114,000 walioketi. Uwanja huu ndio unaoshika rekodi ya kuwa uwanja wenye uwezo wa kuingiza mashabiki wengi zaidi duniani.
Top 5.
Na hivi ndivyo viwanja vitano vinavyoingiza mashabiki wengi zaidi duniani. Hii ni Toka Zamani TV. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina, usisahau kuacha comment hapo chini.